Ayuka hivyo kama unaongea na mtoto mwezio, uoni umri huu? Binti yangu, unajua nimekaa muda mrefu na wewe mwenyewe unajua. Hapa mwenzako kichupa kimejaa. Unionee tu huruma binti yangu, lakini tufanye iwe siri. Umeelewa binti yangu? Nimeona bora nifate tunda nililolitengeneza mwenyewe.
Sitaki kusikia upumbavu wako.
Sasa mimi nimekifanya nini hapa? Mbona tena yule aliyenishauri nilikuwa naona kama jambo rahisi. Sasa nimekifanya nini hapa? Usi ni upumbavu wa kukosa akili huu. Yaani yule aliyenishauri naye nilikuwa naona kama jambo rahisi. Imeshakuwa tatizo. Hii ni moja ya dalili ya kujidhalilisha na utu uzima wangu.
Mganga, sisi tumekuja hapa. Ujio wetu hapa jana tumefanya kama ulivyosema. Tumeenda kuvunja ile nazi usiku. Cha ajabu tulivyovunja tumesikia ya mtu analia. Alafu na sauti kibao za ajabu. Yaani mimi hata sielewi. Tumekimbizana kila mtu na njia yake yani.
Kuna kosa kubwa sana umelifanya.
Mganga, ni kweli tumekosea. Baada ya kwenda saa 8 tulienda saa 10.
We, wacha. Sanjari na hilo, kuna kosa jingine mmelifanya,
Nilisahau kupaka dawa.
na hiyo ndiyo sababu iliyosababisha mmesikia sauti za ajabu. Kwa ulichokifanya, umefanya makosa makubwa sana.
Mganga, fanya kila kinachowezekana. Naomba nisaidie.
Nilikwambia tangu awali utasababisha matatizo makubwa, aidha hata mtu kupoteza maisha. Ukasema sawa. Sasa kwa mlichokifanya, mufe nyinyi au huyo mpenzi wako Naza.
Sio tuko tayari kufa mganga. Nalo Naza asife. Afe tu huyo daima.
We, wacha. Kwa jinsi nilivyoona, huyo binti anahusiana na hilo kaburi na ana usimamizi mkubwa sana wa mizimu, na ndio maana hilo kaburi watu wengi wanalitumia kama msaada kupeleka matatizo yao na wanatatuliwa. Nyinyi kwa kosa mlilolifanya mumeamsha vilivyolala. Siwezi kuwasaidia.
Mganga nisaidie. Mimi sina kimbilio lolote zaidi ya kwako wewe. Niko tayari kugharamikia gharama yoyote.
We, wacha. Umesababisha matatizo makubwa sana, na ndio maana nilikwambia siwezi kukusaidia.
Ili na mimi ninusuru uhai wangu. Katafuteni kwengine kwa kutafuta msaada.
Mganga usifanye hivyo.
Sitaki muje kunisababishia matatizo.
Mganga. Mganga tusaidie.
Wacha.
Ila na wewe sasa, kwa nini hukuniambia yote haya jamani? Nyaso, si ungeniambia kama kuna masuala ya dawa jamani, mimi ningekwambia kila kitu. Rafiki yangu na uoga wako ndio umesababisha yote haya jamani. Ah. Mimi hata sielewi, wewe vuta machozi tu hapa tuondoke. Mimi hata sielewi. Ah.
Mungu, nimemkosea nini mimi? Mbona baba yangu ananitamkia maneno magumu? Natamani nikimbie hata niende mbali na yeye. Mungu wangu, kimemkuta nini baba yangu? Ninusuru na hili baraa. Hivi jamii itanichukuliaje mimi?
Vipi mwana? Fresh, niambie mwana.
Fresh issue vipi?
Ah, kama kawaida, mbona kinyonge?
Ah, mwanangu wewe acha. Changamoto yule mchumba wangu alienda kumtolea barua mzee.
Ah, yule binti ambaye ulioniambia siku ile.
Yeah.
Okay.
Yule binti mimi nimefuata yote alionielekeza.
Ndio.
Unaona? Aliniambia hatutofanya chochote mpaka ulete barua nyumbani. Mimi nikaja nikazungumza na mzee. Namshukuru Mungu mzee pia akanielewa. Ikaandaliwa barua, barua ikapelekwa. Mbaya zaidi au uzuri zaidi, mzee wake barua kuipinga akaipokea.
Sawa sawa.
Kwa sababu babake yeye na mzee wangu mimi ni wana urafiki wa muda mrefu hivi.
Ndio.
Unaona eh?
Kweli.
Cha ajabu sasa, kila akija kwangu hataki kunipa mapenzi.
We. Shida ni nini?
Na wakati huo mara kwanza alisema nipeleke barua kwao. Barua nimepeleka. Sasa kikwazo tena kiko wapi? Hao hanipendi yule binti.
Kwanza pole kwa changamoto. Alafu mimi nina wazo au nahisi yule binti atakuwa na mtu nje. Kwa sababu haiwezekani wewe umeshatambulika kwao. Kwa nini usiwe huru? Kwa nini usiwe huru kwake? Huyu atakuwa na mtu tu, anamrubuni rubuni nje huko. Si unajua watoto wa kike? Akishamkuta mtu ana vijisenti tu kidogo kamdanganya, tayari kabeba zigo. Anamdharau mtu wake ambaye anampenda kwa dhati, rafiki yangu.
Ila sasa kama ndio hivyo, kwa nini aliniambia nipeleke posa? Alafu kingine alivyopeleka posa, mzee kaniambia posa imepokelewa bila shaka yoyote. Sasa kama na mtu wake, kwa nini apokee posa yangu? Eh?
Sasa
Hapo pananichanganya. Lakini hata jambo unalonielekeza wewe na wasiwasi nalo pia. Kama ananipenda kwa nini aninyime nyumba?
mimi cha kukushauri ndugu yangu, mchunguze. Mchunguze vizuri, utakuja kuniambia. Utanipa majibu. Yule ana mtu tu. Haiwezekani akafanya ujinga kama huo. Mimi sinajua watoto wa kike jinsi walivyo.
Hebu ngoja nifanye hivi, alafu tuangalie itakuwaje.
Mr. Samata, yale maagizo ulioniagiza na ushauri ulionipa ndio nilikuwa naanza kuufanyia kazi. Hivyo nimefanya nilichokusudia, lakini matatizo niliyoyaacha huko ni makubwa. Nimefanya lile jukumu la kutaka kumwambia kila kitu kinachohusu maisha yetu, lakini nimeona nitatumia mzunguko mrefu. Nimeamua kupita shortcut kama wanavyosema vijana. Nimemtongoza binti yangu.
Lakini kilichobaki ni fezea tu. Amekataa.
Maana unataka kuniambia binti hayupo nyumbani.
Yaani katika ile ondoka ondoka yake pale, sijui kama ameingia ndani wala sijui kama ametoka nje.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo wewe ulivyomtongoza ule binti akakataa, si ndio maana? Je, alikataa kipindi unataka kufanya hilo tendo au alikataa wakati unamtongoza mwanzoni kabla mjafikia hilo tendo? Hebu hapo sijaelewa bado vizuri.
Hilo zoezi hata sikufanikisha. Naanza kufanya zoezi tu la kumtongoza, kufikia hatua alivyoelewa nini namaanisha, tayari ameanza kupayuka na kukimbia. Hata sielewi jamii, sijui itanichukuliaje.
Labda nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Kwanza nikupe pole.
Asante, nimefedheheka sana ndugu yangu, hata sielewi nafanya nini.
Unajua unapokaa unamfikiria ule mtoto akienda huku na wewe unahisi sijui atakuwa atafanya huku, sijui itakuwaje, mara akienda huku, yani wewe unakuwa low juu juu tu. Hapo hakuna solution nyingine, ni lazima ile dawa itoke iende kwa mganga. Na mithali umeshamtongoza, alafu mtoto kakukatalia, na ukisema ubadilishe msimamo, hii ni fedheha kubwa sana enda kukuta mbele yako, maana umeongeza tatizo.
Mimi shida niliyokuwa nayo, ile zoezi la kwenda kwa mganga limebakia siku moja tu. Tofauti na hapo tatizo linanielemea, sijui hata nafanyaje.
Kama nimebaki siku moja, mimi nilichokuwa nataka nikwambie kitu kimoja, na mithali umeshamwambia, hapo hamna njia nyingine ni kumbaka. Umlazimishe mapenzi, kwa sababu ukimlazimisha mapenzi, yani jambo unalifanya kwa lazima, una uwezo wa kuchukua ile dawa yako na ukaipeleka kwa mganga, alafu yule baadaye mtakuja kukaa chini mkayaseto vizuri na yakaeleweka, la sivyo utakuja kufedheheka.
Wewe ina maana umeshasahau kuwa yule mimi ni binti yangu.
Kwani ulivyomtongoza mara kwanza ukujui kama yule binti yako? Sasa kama unataka uendelee kufedheheka, ni fedheha kubwa sana ambayo inaendelea kukuta na utaaibika. Cha msingi nataka nikwambie kitu kimoja, ili usifedheheke, ili usiaibike, mbake binti yako.